Waziri, kila kitu kiko vizuri?
Naam, Mungu mwema.
Dita, vipi huko kwako?
Safi tu.
Safi kabisa.
Yes.
Yes, tulizungumza kwamba tukirejea tutakuwa na watu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa maana TAKUKURU mkoa wa Tabora, ambao kimsingi tunakaa hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa wa kadha ili kuona namna gani basi hiki kitu tunachokizungumza kinachoitwa rushwa, kila mmoja anakielewa na anaelewa namna bora ya kukabiliana nacho ama kupambana nacho ama kupingana nacho ama wakati mwingine hata kuepukana nacho na kila kitu kiweze kwenda vizuri. Zamani tukiwa shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa neno moja tu kwamba rushwa ni adui wa haki, na tulikuwa tukilifahamu tu hilo neno kwenye masemina zile nini na nini,
Mm. Naam.
Mm.
tunaambiwa rushwa ni adui wa haki, na of course mpaka leo tumelishikilia hilo neno na kila mmoja na naamini anajua kabisa kwamba rushwa ni adui wa haki.
Haki.
Basi sawa, na wasaa huu tuko na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Bwana Musa Chaulo, tuseme karibu sana.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Niendelea vizuri.
Habari za Radio Uhai.
Hapa tunamshukuru Mungu pia.
Asante sana.
Mapambano dhidi ya rushwa yanaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tunapambana na tunamshukuru Mungu wanakazi wa mkoa wa Tabora wanatuunga mkono. Ni zidi tu kuwaomba waendelee kutuunga mkono kwa sababu vita dhidi ya rushwa ni yetu sote. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake na sehemu yake, hakika tutaweza.
Okay.
Naam.
Naamini tutafika na sisi Radio Uhai, kazi yetu tutazidi kuwakumbusha wananchi, lakini tutatoa nafasi kama hizi, elimu iendelee kutolewa zaidi, ili kila mmoja aelewe wapi kinastahili kitu gani, wapi kinaenda katika mfumo upi, ili tuhakikishe ile dhamira ya kupinga rushwa inaonekana na inafikiwa. Basi tunapozungumza waziri kuhusiana na namna ya tukizungumza juu ya mchakato wa kupambana na kuzuia rushwa.
Naam,
Juzi tumeshuhudia Tanzania tumekuwa wenyeji wa kilele cha kupinga rushwa barani Afrika pale jijini Arusha, ambapo mkutano ulifanyika pale, ambapo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye alikuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya kupinga rushwa barani Afrika, na kama hivi tukazungumza na tukaona kwamba tayari Tanzania ni moja kati ya nchi 48 ambazo zimeridhia ule mkataba wa kupinga rushwa, na mambo yanaendelea vizuri, na mambo mengine yakatajwa, na moja ya kauli ambayo ilinukuliwa ya Mheshimiwa Rais ambayo kila mtu ukimuuliza alinukuu siku hiyo kwamba Afrika sio sehemu ya wala rushwa.
kupinga. Naam. Ya rushwa sio chaka.
Na kweli.
Sio chaka la wala rushwa. Ni kauli ambayo mimi mwenyewe ninaishi nayo na naikumbatia na kuishikilia nikiamini kwamba Afrika kama sisi sehemu ya Afrika bwana, sisi sio sehemu ya hao watu.
Naam. Eh, eh.
Tuko na mkuu wa TAKUKURU Tabora, na tunapozungumza rushwa na tumeona kabisa ni Tanzania ni moja ya watu ambao tumeridhia ile mikataba ya kupinga rushwa barani Afrika na dunia, na tumeridhia pia mikataba ya kimataifa ya kupinga rushwa. Katika nafasi yako ya kuongoza mkoa katika mapambano dhidi ya rushwa, tunapozungumza hivi sasa hivi, unaona tumefikia hatua ipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. So umeuliza swali nzuri sana, na kama ulivyosema kwamba tarehe 11 tulishuhudia Mheshimiwa Rais akiwa kule Arusha akifunga kilele cha siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Kwa mkoa wetu wa Tabora ni kweli kama wakazi wa Tanzania na wa dunia kwa ujumla tunapambana dhidi ya rushwa, na wakazi wa mkoa wa Tabora wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri sana kama ofisi ya TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Tukumbuke kwamba jukumu la kupambana na rushwa ni ya kila raia mwema, ni kila Mtanzania na kila mkazi wa mkoa wa Tabora ana wajibu wa kupambana na rushwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mkoa wetu wa Tabora kwa sehemu kubwa sana tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wakazi wa mkoa wa Tabora katika mapambano dhidi ya rushwa. Niseme tu kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu. Kila mmoja anatakiwa atambue kwamba haiwezekani vita dhidi ya rushwa ikapiganwa kama hatutashiriki. Sote tuna wajibu huo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sehemu kubwa sana tunapata ushirikiano mzuri. Kuna baadhi ya watu ambao bado hawajajua jukumu lao katika mapambano dhidi ya rushwa. Sisi kama TAKUKURU tunachokifanya ni kuwaelimisha zaidi. Tunafanya elimu zaidi katika maeneo mbalimbali, katika mikutano, ya hadhara, tunarusha vipindi redioni kama hivi nilivyokuja Radio Y, tunashukuru sana Radio Y.
Mm.
Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha wakazi wa mkoa wa Tabora ili waelewe jukumu lao. Naamini kwamba tukielewa sote kwa pamoja tutaweza kuungana katika mapambano dhidi ya rushwa.
Okay. Sawa, kabla hatujaenda kutazama mambo mengine ambayo kwa maana ya mada ya leo ambayo imeandaliwa, tugusie jambo moja ambalo limekuwa ni wimbo kwa mkoa wa Tabora kutokana na hali iliyopo kwamba Tabora ni moja ya mikoa inayonufaika na miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali hapa nchini, na mradi huu ambao tunaozungumzia ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya standard gauge, ambayo standard gauge kwa wakazi wa Tabora, tusipolizungumzia hili tutaonekana kama bado hatujagusa.
Naam.
Kipindi cha nyuma, miezi kadhaa nyuma iliyopita, yaliibuka malalamiko ya utoaji wa ajira kwenye utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Tabora na maeneo mengine.
Naam.
Sasa tunazungumzia Tabora.
Naam. Naam.
Watu waliandamana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa katika maeneo mengine kwamba wazawa wanakosa ajira, wanaamini kwamba kuna vitendo vya rushwa vinaendelea kule, kwa ndio maana watu wanakosa ajira, kwamba wanaingizwa watu wao na vitu kama hivyo. Sasa kama TAKUKURU ninaamini pia mliingilia kati na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa tunataka tupate picha kidogo, kitu gani mlikibaini huko?
Na asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba kipindi cha nyuma kuanzia mwezi wa niseme mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 hapo kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Tabora kwamba kuna vitendo vya rushwa katika ajira ndani ya mradi wa ujenzi wa reli ya mwendokasi, yaani SGR. Kama TAKUKURU tulielimisha sana wananchi ili waelewe jukumu lao katika mradi huu. Huu mradi unaletwa kwetu na unalenga kutusaidia sisi Watanzania na wakazi wa mkoa wa Tabora. Tulichokifanya baada ya kutoa elimu na wananchi kutuelewa vizuri, tulipata ushirikiano. Tukumbuke kwamba kwenye rushwa ya ajira kuna walengwa wawili. Mmoja ni anayenufaika na ajira, akipata toa rushwa anapata ajira. Lakini kuna wengine wale ambao wanahusika katika kutoa ajira hizi. Kuna changamoto kidogo namna ya kupata ushirikiano wa yupi anajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini kupitia elimu tuliyoitoa kama nilivyosema kwamba wakazi wa mkoa wa Tabora wameendelea kutuunga mkono na wanawashukuru sana, na nizidi kuwaomba tu tuwatunge mkono. Walitupa taarifa ambayo ilitusaidia kubaini wale ambao walikuwa wanajihusisha na vitendo vya rushwa kwenye ajira ndani ya mradi wa SGR. Taarifa hizo tulizipata mwezi wa 12 na sisi tulichukua hatua. Hatua tuliochukua, tulifanya uchunguzi na kubaini kwamba kulikuwa na ukweli juu ya taarifa hizo kwamba kuna baadhi ya waliokuwa kwenye idara ya utumishi ambao wanahusika na ajira ambao walikuwa wakiomba watu rushwa ili kwamba waingie katika ajira. Baada ya uchunguzi kuthibitika, tuliwafikisha mahakamani. Lakini tulichogundua wakati tunafanya uchunguzi ni kwamba kulikuwa na watu ambao hata sio waajiriwa wa SGR. Yaani ni kama watu kati ambao walikuwa wanatumiwa na watumishi wa SGR, wao ndio wanakusanya hela kwa wanaotaka ajira, alafu wanapeleka ndani, alafu watu wengine wanapata ajira kwa njia hiyo. Kwa hiyo na yule mtu kati naye tulifikisha mahakamani na alihukumiwa kuenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000. Kuomba rushwa ya ajira, nao walihukumiwa, na taarifa nilionayo kwamba baada ya kuhukumiwa walilipa faini na wameondolewa kazini, hawako tena kazini. Kwa kipindi sasa bado sijapata malalamiko baada ya hii kazi kufanyika. Ni waombe wakazi wa mkoa wa Tabora na wanahabari, yeyote atakayepata taarifa kuhusu malalamiko ya ajira, rushwa kwenye ajira, atupatie taarifa na sisi tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi na tutawasaidia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumeshughulikia swala la rushwa kwenye ajira ndani ya mradi wa SGR.
Sawa. Tukiachana na suala la rushwa kwenye mradi wa SGR, juzi Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Arusha wakati wa siku ya maadhimisho ya kupinga rushwa, kuna nafasi ambazo alizitaja ambazo ni miongoni mwa zile ni miongoni mwa Zile nafasi ni miongoni mwa nafasi ambazo zinajihusisha na rushwa ikiwemo polisi na ofisi za umma na elimu za juu.
Naam. Naam.
Je, ni njia zipi ambazo mnazitumia katika kubaini, kwa sababu zile ni naweza nikasema ni top, japo zimetajwa ni baadhi wanajihusisha na rushwa.
Naam.
Napenda kujua ni njia zipi mnazitumia katika kubaini yanayofanyika kweli yanayohusiana na rushwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ofisi yetu ya TAKUKURU tuna vitengo tofauti. Kwanza nianze na vitengo ambavyo viko ndani ya ofisi yetu ya TAKUKURU.
Mm.
Kwanza tuna kitengo cha uelimishaji, elimu kwa umma. Kitengo cha elimu kwa umma kazi yake kubwa ni kuwaelimisha wananchi ili waweze kuelewa athari za rushwa na waelewe jukumu lao kama wananchi, kama raia wema wa Kitanzania, namna bora ambayo wanatakiwa wapambane na vitendo vya rushwa. Kupitia elimu tunapata mwamko kwamba wananchi wanaelewa kwamba hapa nikienda, hii ni haki yangu, hapa sitaki kutoa hiki. Kupitia elimu kwa umma wanatupa taarifa sisi kama TAKUKURU na tunachukua hatua. Hilo la kwanza. Lakini kipengele cha pili, tuna idara ya udhibiti rushwa, utafiti na udhibiti rushwa. Katika idara ya udhibiti na utafiti rushwa, wakati mwingine tunaweza tukapata taarifa kwamba kuna sehemu fulani vitendo vya rushwa vimekithiri. Kwa mfano, nitoe kwa mfano, ndani ya jeshi la polisi au ndani ya mahakama zetu au kwenye hospitali yetu ya Kitete, labda kuna vitendo vya rushwa ambavyo vina watu wananchi wanalalamika kwamba vipo katika eneo husika. Sisi kupitia idara ya udhibiti rushwa na utafiti tunafanya tafiti kujua ni kwa nini kuna kuwepo na vitendo vya rushwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata taarifa kwamba kuna vitendo vya rushwa, lakini watu wasiwe tayari kutoa taarifa au kupata ushahidi wa kujua kwamba rushwa katika eneo hili linatendeka hivi na hivi. Kwa hiyo sisi kupitia idara ya udhibiti rushwa na utafiti tunafanya tafiti, na pale ambapo tunabaini kwamba kuna vitendo fulani vya rushwa vinaendelea katika idara husika, tunatoa mapendekezo na maoni kwa wakuu wa taasisi husika kwamba tumefanya utafiti na tumegundua kwamba inawezekana rushwa inasababishwa na 1, 2, 3. Tunatoa mapendekezo ya namna bora ya kuondoa vitendo vya rushwa katika idara na taasisi husika. Na hizi taarifa tunazozitoa au warsha tunazofanya na wakuu wa taasisi na idara husika, hatuziachi tu kwamba tumetoa alafu tukakaa kimya. Tunawekeana mkakati ya muda. Tunakubaliana kwamba kwa mfano rushwa imekithiri kwenye idara let's say ya vipimo kwenye hospitali ya Kitete, nitoe mfano. Tunakubaliana kwamba kama kuna rushwa kwenye idara ya vipimo, aidha inawezekana watumishi ni wachache kwa mfano, au watumishi hawawajibiki inavyopaswa, au kuna uzembe fulani unaofanyika katika idara ya vipimo, ndio maana watu wanatoa rushwa ili kwamba waweze kupata vipimo. Baada ya kuona yale ambayo tumeyapata, tunaenda kwa taasisi husika na viongozi wa eneo husika, tunawekeana mikakati. Kama ni watumishi ni wachache, tunapendekeza watumishi waongezwe. Kama kuna kutowajibika kwa watu katika eneo husika, tunatoa maoni na tunakubaliana na tunasainiana kwamba ndani ya miezi mitatu hao watu ambao hawajibiki katika eneo husika wanatakiwa wawajibike na wawajibishwe. Baada ya miezi mitatu tunakutana tena na wakuu wa idara husika au wakuu wa maeneo husika, tunapewa tathmini ya namna ambavyo wametekeleza maazimio au makubaliano ambayo tulikubaliana wakati wa washa tulipokuwa tumekutana, na hatuwaachii tu kwamba watuletee. Ndani ya huo miezi mitatu, na sisi tunafuatilia kama TAKUKURU kuona kwamba je, yale ambayo tumekubaliana katika mikutano yetu, katika warsha tunazofanya, kuna utekelezaji wake umefanyika. Kwa hiyo tunapokuja kukutana tena baada ya miezi mitatu, tunakuwa tumeshapata jibu kwamba kuna moja limetekelezwa, hili halijatekelezwa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye vikao tunaambiwa sawa, mmetuambia mmetekeleza, lakini sisi taarifa tulizonazo na utafiti tuliofanya, hili halijatekelezwa, hili limetekelezwa. Kwa hiyo hiyo ndio namna bora ambayo tunafanya katika kudhibiti rushwa katika maeneo kama husika. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya ni kufanya uchunguzi. Nimesema kwanza tunaelimisha.
Ndio.
Tumefanya udhibiti na utafiti. Ikishindikana hayo yote, tunaenda kwenye hatua ya mwisho ambayo tunaita kwamba ni uchunguzi. Kama kuna madawa katika hospitali yanapotea, kama kuna vitendo vya rushwa ndani ya jeshi la polisi, tunafanya uchunguzi, na pale ambapo tunakuwa na ushahidi, wahusika tunawafikisha mahakamani na wanaenda kujibu kesi zinazohusu.
Basi sawa, tukiwa tunaendelea msikilizaji, ni kupe nafasi ya kutuma maoni yako kuhusiana na hiki tunachokizungumza. Kama unakuwa na swali lolote, tafadhali tuandikie kupitia namba zetu za hapa studio 0746 219677 au 0783 893434. Lakini pia tuko live kupitia YouTube Uhai Online TV, pia pale unaweza kuandika maoni yako na tukasoma pia kwa uzuri. Tuko na Musa Chaulo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora. Tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya rushwa, namna gani taasisi yake katika mkoa wa Tabora inashughulika basi katika kudhibiti masuala ya rushwa. Tumezungumza masuala ya umetaja vitengo ambavyo viko katika ofisi yako, lakini na namna mnavyoshughulika na haya masuala, mtafanya utafiti, mnatoa mapendekezo, bwana kifanyike hiki, kifanyike hiki na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Lakini kama alivyouliza mwenzangu kwamba juzi wakati tarehe 11 katika kufunga maadhimisho ya kupinga rushwa barani Afrika kwamba kuna maeneo yaliguswa, na haya ni maeneo ambayo wananchi labda huenda wanaamini kwamba rushwa ipo sana.
Naam.
Tugusie kidogo kwenye upande wa siasa kwa uchache, japo najua huenda jambo linaweza likawa ni pana au vipi, lakini hawa wanasiasa kimsingi wengine ndio viongozi wetu.
Naam.
Tunaamini kwamba wanasiasa wengine ndio viongozi wetu, na lakini wanatajwa kuwa ni sehemu ambayo hii rushwa inapigwa sana huko. Hili kama TAKUKURU huwa mnadili nao kwa mifumo ipi, na pengine mnapogundua kwamba huyu ni kiongozi yuko kwenye nafasi na ni mwanasiasa na hili swala limemgusa yeye, huwa mnatumia namna gani ya kudhibiti hilo swala juu yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sheria yetu iko vizuri sana na inasema kwamba hakuna aliye juu ya sheria, awe mwanasiasa awe nani, sheria inatuhusu wote. Kwa hiyo mwanasiasa yote ambaye anajihusisha na vitendo vya rushwa, sheria inabaki pale pale na hatua atakazochukuliwa ni sawasawa kabisa na yule mwananchi wa kawaida. Niseme tu kwamba rushwa kwa wanasiasa mara nyingi tunakutana nazo mara nyingi wakati wa chaguzi, na wakati mwingine tunakutana na rushwa kwenye miradi hii ya maendeleo ambayo inaletwa katika maeneo yetu. Kwa mfano, diwani katika eneo lake hela imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya au imeletwa kwa ajili ya ujenzi wa shule. Yeye kama diwani anataka alazimishe kwa kutumia nafasi yake apewe kazi kinyume na taratibu. Sisi kama TAKUKURU tunashughulika na hizo rushwa kama aina hiyo, kwa sababu wakati serikali inaleta hela kuna taratibu zinazoletwa kwa ajili ya matumizi ya hizo hela. Lakini kama kuna kiongozi yoyote wa siasa ambaye anajihusisha na vitendo vya rushwa alazimishe ili apewe kazi kinyume na utaratibu, sisi kama TAKUKURU sheria inabaki vile vile. Lakini niseme tu kwamba tunafanya kazi ya kuelimisha ili waelewe. Kwa mfano kwenye miradi inapoletwa maeneo mengi wanatuita sisi kama TAKUKURU kwenda kuwaelimisha kabla hawajaanza kutekeleza miradi. Mwanzoni kule kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa viongozi. Tumefanya kazi kubwa sana kuelimisha katika maeneo mbalimbali ili waelewe jukumu lao kama viongozi. Sheria inasema ukiwa kiongozi, kwa mfano diwani, wewe ni kiongozi wa kata husika, hutakiwi kufanya biashara na mwajiri wako. Wao wameajiriwa na kata, wananchi wa kata wamewaajiri. Unapoingia katika mgongano wa maslahi, kufanya biashara na eneo ambalo wewe unaiongoza sio sahihi, sheria inakataza. Kwa sababu ukiwa kama kiongozi, wewe ndio unatakiwa usimamie, ufuatilie. Hivi ukiomba kufanya kazi alafu kazi haikwenda vizuri, utaulizwa na nani?
Okay.
Hakuna anayeuliza. Kwa hiyo tunajaribu kuelewesha ili waelewe.
Yeah.
Wengi wameelewa. Wale ambao hawataki kuelewa, sisi tunasimamia sheria. Sheria itachukua mkondo wake kwa yoyote yule ambaye anatumia nafasi yake kupata kazi isivyo halali. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata viongozi wa siasa, nimeongelea ngazi ya chini ya madiwani, lakini hata ngazi ya juu ya kitaifa kuna namna ambavyo wanashughulika navyo. Kiongozi anatakiwa afuate taratibu na sheria. Pale ambapo kuna makosa yote ambayo kiongozi amefanya, sheria inabaki kuwa pale pale, anachukuliwa hatua kulingana na sheria inavyostahili.
Okay. Labda nitumie mfano kidogo kwa sababu umesema umezungumzia ngazi ya chini, lakini zipo hata ngazi za juu za kitaifa.
Naam.
Kwa mfano Afrika Kusini tumeona aliyewahi kuwa rais wa taifa lile baadaye anakabiliwa na kesi zinazohusiana na haya masuala ya upigaji wa fedha za serikali na vitu kama hivyo.
Naam.
Kwa Tanzania, iwapo inabanika kiongozi bado yuko madarakani, Akiwa bado yuko madarakani, pengine muda wake wa utumishi haujafikia mwisho kwa mujibu wa sheria, anaweza akafanyiwa uchunguzi na pengine sheria zikachukuliwa akiwa bado yuko madarakani, ama tutasubiri pengine mpaka muda wake wa uongozi uishe?
Ndio. Hapana, inawezekana hata akiwa madarakani uchunguzi ukafanyika na akasimamishwa kazi na akafikishwa mahakamani. Kuna kipindi cha nyuma kuna mawaziri wamefikishwa mahakamani. Tunashuhudia waziri, makatibu wakuu wamefikishwa mahakamani kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hili linawezekana. Mimi naomba niongelee kwa ngazi yetu ya mkoa wa Tabora. Kuna viongozi ambao nao tumeshafikisha mahakamani. Kuna wakurugenzi wa halmashauri wamefikishwa mahakamani. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatuelekezwi kisheria kwamba mpaka kiongozi aache aondoke ofisini ndiye afikishwe mahakamani. Hata akiwa yuko ofisini, tunachofanya kuna hatua tunazochukuliwa, alafu anaondolewa kwenye uongozi na anafikishwa mahakamani.
Okay.
Kwamba tunarudi pale pale, hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Okay.
Naam.
Sasa nikawa na changamoto kidogo. Yaani leo chukulie labda mkurugenzi hapa Tabora. Labda kwa mfano, lakini kwa mfano kapelekwa labda mahakamani kwa swala la rushwa.
Naam. Naam.
Ya maana anaweza akarudia tena kuendelea kuongoza au inakuwaje?
Akipelekwa mahakamani, mamlaka yake ya nidhamu sisi tunaipa taarifa kwamba mkurugenzi amefikishwa mahakamani kwa makosa haya na haya. Mamlaka yake ya nidhamu ambaye ni mteuzi wake ndiye anachukua sasa hatua kulingana na taratibu za sheria ambazo zinaelekeza.
Okay. So naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
Ikitokea idara kama idara, tuchukulie labda idara ya afya au idara yani kama idara ikakutikana ikijihusisha na vitendo vya rushwa zaidi ya mara moja, je, nyie kama TAKUKURU mnachukua hatua gani katika kusolve hili kuhusiana na ile idara husika?
Naam. Asante sana. Kwenye swala la kushughulikia rushwa ndani ya idara, kuna namna tofauti ambazo tunatumia katika kushughulikia swala la rushwa. Kwanza kuna na hatua za kinidhamu, tunaita kwa Kiingereza administrative. Hatua za kiutawala ndio lugha nzuri, hatua za kiutawala. Wakati mwingine wananchi wanaona kwamba kuna mtu fulani anajihusisha na vitendo vya rushwa, lakini kuna hatua za kiutawala ambazo zinachukuliwa. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 4(1)(c) inatuelekeza namna ambavyo tunatakiwa tushughulikie hatua makosa ya jinai. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa TAKUKURU, nimejihusisha na vitendo vya rushwa. Kuna hatua za kiutawala ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Zikishachukuliwa zinaenda hatua nyingine ya pili za kijinai. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wanaona kwamba, kwa mfano nichukulie mfano mwajiriwa wa jeshi la polisi amejihusisha na vitendo vya rushwa. Kuna hatua za kiutawala ambazo RPC anatakiwa azichukue. Amwite kwenye court martial ya kipolisi, ahojiwe, ikithibitika aidha anachukuliwa hatua ya kuvuliwa uaskari, na akishavuliwa uaskari analetwa ofisi ya TAKUKURU kama alihusishwa na vitendo vya rushwa, na sisi tunaendelea na kosa la jinai. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza, hilo hatua ya kutawala, lakini hatua nyingine ambayo inafuata ni hatua ya kijinai. Kwa hiyo taasisi, kama mtu amejihusisha na vitendo vya rushwa, kuna hatua hizo ambazo zinachukuliwa. Wananchi tu naomba ni waelimishe na niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Tabora, tunapochukua hatua tunatakiwa tufuate taratibu na sheria. Kama nilivyosema, ili mtu aweze kufikishwa mahakamani kuna hatua ambazo zinafuatiwa. Aidha hatua za kiutawala kwanza zinafuata, alafu baadaye zinafuata hatua za kijinai. Hilo la kwanza. Lakini wakati mwingine kuna makosa mengine ambayo mtu anaweza akaonywa kupitia mwajiri wake, umetenda kosa, lakini uthibitisho wa kumfikisha huyo mtuhumiwa mahakamani hakuna. Huwezi ukapeleka jambo mahakamani kama huna uthibitisho kisheria. Tunapeleka kesi mahakamani pale ambapo tuna uthibitisho kwamba nikienda kusimama Chaulo amefanya kosa 1, 2, 3. Hili linathibitishwa na hili na hili na hili. Kuna mashahidi ambao wanaweza kuthibitisha kwamba Chaulo kweli amejihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hapo ndipo pale tunapopata kesi mahakamani. Pale ambapo mtu amelalamikiwa lakini hakuna uthibitisho, tumechunguza, inasemekana alitoa rushwa kwa mwandishi fulani wa habari au alifanya kitu fulani, lakini uthibitisho wa kumfikisha mahakamani hakuna. Tunapendekeza kwa mamlaka yake ili achukulie hatua za kiutawala. Aidha mtu anaweza akachukua hatua za kiutawala, kuonywa au kushushwa cheo au kupunguzwa mshahara, ndio taratibu ambazo zinafanyika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunashughulikia makosa ya rushwa.
Okay, sawa. Muda wetu unakwenda na tunalo jambo la kuzungumza. Najua tukizungumza hapa tunaweza tukachukua hata masaa 3 na tusimalize kuyagusia yote.
Naam.
Kabla tujaja kwenye mada tulionayo siku ya leo, kwa uchache, TAKUKURU kuna makosa ambayo ninyi wenyewe mnaweza mkampeleka mtu moja kwa moja mahakamani ama lazima yapite kwa DPP kwanza?
Ni kweli sheria ya sura ya 329 ya marejeo mwaka 2022, yani sheria ya namba 11 mwaka 2007 inatupa mamlaka TAKUKURU kwenye kifungu cha 15 cha kushawishi, kuomba au kupokea. Mtu akishawishi, akiomba au akipokea hongo au rushwa, moja kwa moja sisi tunafanya uchunguzi na kunafikisha mahakamani. Lakini kuna sheria zingine, makosa mengine kwenye sheria yetu na makosa mengi. Ukiacha hiyo kifungu cha 15 ambacho sisi kama TAKUKURU tunafikisha mtu moja kwa moja mahakamani, makosa mengine ni lazima tuombe kibali cha mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo makosa mengine tunachunguza, tukithibitisha kosa tunaenda kwa mkurugenzi wa mashtaka, alafu tunaomba kibali kwa ajili ya kumfikisha mtu huyo mahakamani.
Okay.
Naam.
Sawa.
Kwa sasa kumekuwa na changamoto kutoka kwa wananchi hasa katika ushiriki wa kutoa ushahidi hasa kesi inapokuwa mahakamani.
Naam. Ndio. Naam.
Hii imekaje kaaje upande wenu na mipango ya kuikabili hili swala?
Nashukuru sana kwa swali zuri sana. Tumekuwa tukifanya kampeni za uelimishaji.
Yeah.
Tunaelimisha sana sana ili wananchi watambue kwamba rasilimali za nchi hazitakiwi kutumiwa na mtu mmoja. Hao wala rushwa ni baadhi tu ya wachache wa Tanzania, sio Watanzania wote ambao wanapenda kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa mfano, imeletwa hela kwa ajili ya mradi wa sekondari sehemu fulani hapa kwetu Tabora. Baadhi ya watendaji wanatumia hizo hela kwa njia ambazo sio sahihi. Tunachojaribu kuelewesha wananchi waelewe kwamba hizo hela ni za Watanzania wote. Haitakiwi mtu mmoja aache kwamba yeye ndiye atumie zile hela. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni tunaomba wananchi ili watupe uungaji mkono katika swala zima la kupambana na rushwa. Kwa hiyo pale unapoona kwamba una ushahidi kwamba huyu mtu ametenda kosa fulani, huwa tunawaelimisha ili watoe ushahidi. Nishukuru tu kwamba wananchi wengi wameendelea kutupa uungwaji mkono katika kutoa ushahidi, lakini wengine wanaogopa. Na tumebaini kwamba wakati mwingine watuhumiwa hawa wanazunguka kuongea na wale ambao wanajua kwamba ni mashahidi wazuri, wakati mwingine wanarubuni ili wasije wakatoa ushahidi.
Ndio.
Mimi nitoe rai tu kwa wakazi wa mkoa wa Tabora. Jukumu la kupambana na rushwa ni letu sote. Kila mmoja anawajibika. Kama una taarifa yoyote ambayo unaamini kwamba ukitoa ushahidi mahakamani itatusaidia kulinda rasilimali zetu, tafadhali usisite kutoa ushirikiano.
Sawa. Okay, sasa tuangalie hapo hapo kwamba jukumu la kutoa taarifa ni la kila mmoja, rasilimali za taifa ni za wote, sio za mtu mmoja.
Naam.
Turudi kwenye mada tuliopo nayo kwa siku hii ya leo.
Naam.
Sasa hivi kundi kubwa la vijana ambao kimsingi tukizungumza vijana tuanze na vijana wa umri labda tuanzie miaka 15 huku kuja mpaka miaka kwenda mpaka 55 45 kama vijana ambao wanahesabika, lakini tunaenda zaidi pia zaidi ya hapo mpaka 55 na kuendelea.
Naam.
Sasa hivi ni kundi ambalo linatumia sana linanufaika sana na maendeleo ya kiteknolojia, kwa maana kwamba vijana wamehamia sana kwenye mitandao ya kijamii, ulimwengu umehamia kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Naam.
Tutazame sasa watu wapo huku, sawa, na watu tunaona sekta mbalimbali za kimaendeleo na maeneo mengine yote wanajikita kuendana na kundi lililopo, wanawafuata huko huko, kwa maana ya teknolojia inavyoendelea na watu wanaangalia, wanatumia hiyo kama fursa ya kufanikisha jambo. Taasisi TAKUKURU tuna engage vipi maendeleo ya kiteknolojia kupitia mitandao ya kijamii katika kudhibiti rushwa?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Nitaongelea jukumu la vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Vijana wana wajibu mkubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Tukumbuke kwamba katika shule zetu za msingi kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 7, sekondari na vyuoni, tuna vilabu vya wapinga rushwa. Klabu za wapinga rushwa lengo lake ni kuwaweka vijana katika hali iliyo nzuri ili waelewe wajibu wao tangu wakiwa wadogo. Serikali ya Tanzania inaamini kwamba endapo elimu ya mafunzo dhidi ya rushwa itatolewa kwa vijana wakiwa wadogo, hata wakija maofisini watakuwa ni raia wema ambao wanaichukia rushwa. Kama ulivyosema, rushwa ni adui wa haki. Mtu akishaelewa kwamba rushwa ni adui wa haki na mimi ni kijana, tunaamini kwamba watakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanapambana na rushwa katika eneo lolote. Sasa vijana wengi sisi wako kwenye mitandao ya kijamii. Kijana yeyote aliyo kwenye mitandao ya kijamii ni kama ni kijana ambaye ameelimishwa vizuri, na akaelewa jukumu lake, tunaamini kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii ambayo wanawasiliana vijana na watu wengine, watakuwa ni sehemu, itakuwa ni platform nzuri sana ya kuwaelimisha watu ili kwamba waweze kuchukia rushwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwaweka vijana katika mtizamo ambao ni mzuri, nao watakuwa ni raia wema katika siku za mbeleni. Tukumbuke kuna usemi unaosema samaki mkunje angali mbichi. Ndio maana serikali imewekeza zaidi kwa vijana wakiwa katika shule za msingi, wakiwa katika sekondari na kupitia vyuoni. Hii itatusaidia kwamba tuweze kupata raia wale walio wazuri. Lakini kupitia katika vilabu tunawaandaa vijana na kuwapatia misingi imara unaowasaidia kufahamu athari za rushwa. Ukishafahamu athari za rushwa, hata unapoingia katika mitandao ya kijamii, kile unachokisema, kile unachokichangia itakuwa na mtazamo chanya. Huwezi ukachangia vitu vile ambavyo ni vya ovyo ovyo. Kwa hiyo yule kijana ambaye amelelewa vizuri katika klabu ya pinga rushwa, tegemeo letu kama TAKUKURU na tegemeo la serikali ni kwamba watakuwa ni vijana ambao wanaweka vitu kwenye mitandao ambayo inasaidia wananchi. Lakini katika mitandao ya kijamii tunakutana na watu mbalimbali. Kupitia mitandao ya kijamii, hao vijana ambao wamepita katika vilabu vya wapinga rushwa, tunaamini kwamba ni sehemu ambayo watakuwa wanawatumia kwa ajili ya kuelimisha vijana wenzao. Ikumbuke kwamba kuna vijana wengine ambao pengine hawakuingia katika hivi vilabu kwa njia moja au nyingine, lakini kwenye mitandao wapo. Kwa hiyo mimi kama kijana kwa mfano, nikishatambua kwamba hili ni tatizo, nitawasaidia wale wenzangu ambao nipo nao katika kwa mfano Instagram au niko nao kwenye YouTube au niko nini. Kwa hiyo ninapotoa ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, nitatoa ujumbe ambao unalenga kuwasaidia wale vijana ambao hawakupata nafasi kupata namna ambavyo tunatakiwa kupambana na rushwa. Watakuwa wanaelewa kupitia mimi kijana ambaye nimepita katika hivi vilabu. Lakini kupitia hivi vilabu tunawaandaa walimu bora. Kama hivi nilivyosema kwamba wanakuwa walimu wanaelimisha wale wengine ambao hawakupata nafasi ya kupata mafunzo kama haya. Kwa hiyo hao vijana ambao wanapita kwenye vilabu vyetu vya wapinga rushwa wanakuwa ni walimu wa kuwasaidia wenzao ili kwamba waweze kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo tu. Vijana wengine badala ya kufanya mambo ambayo ni muhimu, wengine wanaona picha za utupu na vitu kama hivyo. Ukiwa kijana mwenye maadili, sitegemei kwamba kijana mwenye maadili nzuri kabisa uliyepita kwenye klabu ya pinga rushwa utaingia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Kwa niseme tu kwamba katika mitandao ya kijamii tunaamini kwamba ni sehemu nzuri sana ambayo vijana wale ambao wamelelewa vizuri wataingia na kuwasaidia wenzao ili kwamba wasije wakajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini tumebaini kwamba vijana wengine hawajishughulishi. Kwa mfano, kijana yuko chuoni au yuko shuleni, anafanya mambo ambayo sio sehemu yake ya kazi. Inafika wakati wa mtihani anafeli. Na hawa vijana ndio wakati mwingine wanashawishi rushwa ngono. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha katika vilabu vile ili kwamba wawajibike katika eneo lile ambalo wanapaswa kuwepo katika muda huo. Kama mimi mwanafunzi natakiwa niwajibike kusoma ili inapokuja mitihani na kwamba nimeshasoma na nisipate maksi kwa ajili ya ushawishi. Kwa hiyo kupitia vilabu hivi tunawaelimisha ili wawe raia wema, na tunaamini kwamba kupitia hivyo vilabu hata wakiwa kwenye makundi, kwenye zile social media wataweza kuelimishana ili wengine waweze kuelewa jukumu lao la kujiwajibika inavyotakiwa. Ukiwa mwanafunzi usome vyema na tusaidiane ili kwamba usije kafika wakati wa mitihani sasa unaanza kushawishi rushwa ngono ili kwamba uweze kupata maksi kwa njia ambayo sio halali. Kwa hiyo kupitia social media, mitandao ya kijamii ni sehemu nzuri sana ambayo tunategemea kwamba vijana wale ambao wanapita katika vilabu watakuwa wanaelimisha wenzao ili kwamba waweze kuelewa umuhimu wa kuwajibika kama raia wema wa Kitanzania.
Wakati mnaanzisha hivi vilabu shuleni na vyuoni, ni siku zimepita, naamini kwamba ni muda mrefu mmeendesha hilo zoezi, na pengine huenda tulikuwa hatujaingia kwenye ukuaji wa teknolojia kama ambavyo tunaushuhudia hivi sasa.
Naam. Naam.
Huenda malengo ya kipindi kile na wakati wa sasa hivi kuna utofauti kidogo, yani kwamba kuna vitu vimeendelea zaidi na zaidi kama haya ambayo tunayazungumza sasa hivi. Matokeo ya awali kwa kile mlichokilenga mwanzo kwamba target yetu ni hiki, wakati mnaanzisha mfumo wa vilabu shuleni, ilifikiwa kwa kiasi gani? Na sasa hivi mnaona tunavyoendelea na maendeleo haya ya teknolojia, kwa maana matumizi ya mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, mnaona wapi mtafikia katika mapambano dhidi ya rushwa?
Asante sana. Niseme tu kwamba matokeo ni mazuri sana.
Nataka nitoe tu mfano. Kuna kipindi fulani nilikuwa katika eneo fulani, wanafunzi walienda kwenye study tour, ni ya masomo,
Study tour hizo zinaeleweka tu hivyo hivyo, ndio.
ziara ya kimasomo.
Ndio.
Sasa wakati wanatoka kwenye ziara ya kimasomo, ikatokea walikuwa wengi kwenye gari, kwenye basi ile ambayo walikodi kwa ajili ya kwenda kujifunza.
Mm.
Wakasimamishwa na askari wa barabarani au traffic, wakaambiwa mbona mmejaza kwenye gari? Wakasema sababu sisi ni wanafunzi wa shule fulani, tulikuwa kwenye ziara ya kimafunzo, kwa sababu ya wanafunzi hatukuweza kutoa nauli ya kila mmoja akae kwenye kiti, kwa hiyo hiyo ndio ambacho tumefanya. Lakini hawakuelewana na yule aliyewasimamisha.
Mm.
Wakataka dereva atoe kitu kidogo. Wakasema sisi ni klabu ya wapinga rushwa, hatuwezi tukaelewa tukatoa rushwa kwa sababu tumeshajifunza tukaelewa. Wakajaribu kuonyesha, lakini baadaye yule askari akawaelewa. Kwa hiyo hii inanionyesha kwamba kumbe vilabu hivi vinasaidia. Lakini kitu kingine ambacho nimewahi kukuta nikiwa hapa Tabora, siku moja nilipigiwa simu ofisini kwangu. Mwanafunzi mmoja akaniambia kwamba mimi nilimaliza darasa la 7 shule ya msingi Urambo, akataja shule. Lakini baada ya kumaliza shule nililetwa Tabora kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Lakini nakumbuka kwamba nilifaulu. Baada ya kufaulu, mzazi wangu hakunipeleka shuleni. Akanipeleka kwa ajili ya kufanya kazi ya ndani. Mtu ambaye ameleta kufanya kazi ya ndani baadaye akanihamisha kwenda Dar es Salaam. Sasa niko huko Dar es Salaam nateseka. Nia yangu ninaomba nirudishwe shuleni. Ukumbuke ni darasa la 7, amemaliza darasa la 7, amepata kazi, halifaulu lakini hakupata.
Mm.
Yule mtoto tulifanya utaratibu kushirikiana na ustawi wa jamii, alienda akachukuliwa Dar es Salaam na alirudishwa Urambo na yupo shuleni mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa ambayo kupitia hivi vilabu naamini kwamba wale ambao wanaingia kwa lengo la kupata namna ya kuwasaidia wanakuwa na uelewa mpana na wanaweza wakasaidiwa. Kama mifano hii miwili ambayo nimetoa, kama mtoto wa darasa la 7 anaweza akakumbuka kwamba kuna namba 113 nikipiga naweza kupata msaada, alipiga na tukashirikiana na ustawi wa jamii, akachukuliwa kule alipokuwa anafundishwa kazi ya ndani na akarudishwa na akaendelea na masomo yake. Kwa hiyo vilabu hivi vinatusaidia. Mambo yamebadilika. Kipindi kile hatukuwa na mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunaelimisha kwa njia za redio, TV na mikutano ya hadhara. Leo tunaweza tukabadilisha, na ndio ambao tunaelekea kwamba vijana hao ambao tuko nao kwenye klabu za wapinga rushwa, wao wanaingia kwenye mitandao. Ukishaelewa kwamba madhara ya rushwa ni hii na hii na hii kwenye mitandao, tuwaelimishe wenzetu tunaokutana nao kwenye mitandao. Kupitia mitandao hii watu wataelewa kwa wengi zaidi. Mwanzoni tulikuwa tunadhana kwamba mtoto mmoja akitoka nyumbani, nyumbani kutakuwa na mama na baba kwa kiwango kidogo sana, lakini utakuta kwamba kuna jamii mengine ambao wanazunguka katika eneo husika.
Mm.
Wakishapata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, ya athari za rushwa, akirudi nyumbani, baba na mama na jamii inayomzunguka watapata elimu ya kile ambacho amepata. Kwa hiyo kupitia kwa mtu mmoja unakuta kwamba watu zaidi ya watatu na wengine wanapata nao elimu ya madhara ya rushwa. Hilo limefanikiwa kwa sababu sasa hivi, kwa mfano, zamani tulikuwa na kesi nyingi sana za watu ambao wanaombwa rushwa wakati wa kuweka dhamana. Kama dhamana ni bure na mtu anadhaminiwa, tunaamini kwamba haitakiwi mtu alipe. Miaka mingi sana sijapata kesi ya kwamba kuna mtu anakuja kulalamika kwamba ameomba rushwa kwa ajili ya dhamana. Na niseme tu kwamba dhamana ni bure. Tunaamini kwamba kupitia vilabu vya wapinga rushwa, watoto hao wakielimishwa, wakirudi nyumbani wanaelimisha wazazi wao na wazazi wao wanaelewa. Ndio maana hizi kesi za kuomba rushwa wakati wa dhamana imepungua. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunaamini kwamba vilabu hivi vinasaidia na vitaendelea kusaidia zaidi, hasa sasa tunapoenda kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wale vijana wakiingia kwenye mitandao ya jamii wataelimisha watu wengine wengi zaidi na zaidi.
Na vipi kuhusu coverage ya sehemu lese za pembezoni mwa mji?
Naam.
Maana tunaona wafaidika wakuu wa hizi klabu ni maeneo mengi sana, hususan maeneo ya mjini. Tunatamani kuona coverage mpaka eneo kubwa sana la mpaka vijijini kule kuhusu hizi clubs. Na kuna namna gani ya kumonitor kujua kwamba feedback ambayo tunaipeleka, kwamba elimu tunaipeleka kule, feedback hii feedback yake ni moja mbili tatu ambayo tunaipata kutoka kule kwa wale wanafunzi. Lese labda kuna mitihani mnawafanyisha.
Nashukuru sana waziri.
Ndio.
Kipindi cha nyuma TAKUKURU tulikuwa na ofisi kanda. Kwa mfano kanda ya Tabora, kanda ya Mwanza, kanda ya Dodoma, kanda ya Mbeya.
Ndio.
Baadaye tukaenda Tukafika kwenye level ya mkoa, mikoa yote ikawa na ofisi. Baadaye baadhi ya wilaya zikawa na ofisi.
Ndio.
Kufikia leo kila wilaya ina ofisi ya TAKUKURU. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika makao makuu, kile kinachofanyika mkoani ndio kile ambacho kinafanyika katika ofisi zetu za wilaya. Kwa hiyo hivi vilabu hata vile ambavyo viko ndani vinafikiwa. Na kwa mkoa wetu wa Tabora tuna klabu za wapinga rushwa katika shule zote za mkoa wa Tabora.
Ndio.
Okay.
Inawezekana tu kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa wazito katika kutekeleza majukumu yao kama klabu ya wapinga rushwa, lakini shule zote za mkoa wa Tabora tumefungua vilabu vya wapinga rushwa na vipo.
Mm.
Tunavitembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinauishwa na vinakuwa na uhai na vinafanya kazi ya kuwasaidia vijana ili kwamba waweze kuelewa majukumu yao katika mapambano dhidi ya rushwa.
Hii imekaa sawa. Kwa kila shule vilabu vipo.
Vipo wilayani.
Okay. Edita, ulikuwa na swali hapa?
Nina swali ya kwa sababu naona muda unakaribia kuisha, alafu nakaa unani overtake unani overtake. Mimi na shida, mimi na shida gani?
Muda tunakimbizana na muda.
Mimi na shida gani? Sasa kiongozi, kumekuwepo kuna baadhi ya watu wanaogopa kuripoti vitendo vya rushwa wakiamini kwamba wakifika mahakamani wanaweza kukosa ushahidi.
Naam.
Kwa mfano, mimi na wewe hapa tumepeana rushwa, Magesa ametuona.
Naam.
Magesa akisema ninaenda kuripoti, unamtishia kwamba nina kitambulisho gani kinachoonyesha nimepokea rushwa. Kwa hiyo itampelekea Magesa kwa muoga kwenda kuripoti kwa akiamini kwamba atakosa ushahidi. Hii mmekuwa mkilishughulikia vipi katika kumsaidia huyu anayetoa nani taarifa?
Hapo kwa kifupi nimsaidie, ni sheria, yani sheria ya kuwalinda hawa watu wa taarifa.
Kuna ni yes.
Okay, nimemwelewa.
Mm.
Kuna sheria, kwenye sheria yetu kuna sheria ambayo inamlinda mtoa taarifa na kuna sheria ambayo imetungwa na serikali yetu inaitwa whistleblower.
Mm.
Na kwa hiyo mtoa taarifa yoyote ambaye ametoa taarifa TAKUKURU analindwa kisheria. Na kwenye ile sheria inasema kwamba kama kuna dhara lolote ambayo atapata aliyetoa taarifa ya vitendo vya rushwa na ikathibitika, tukafanya uchunguzi na tukathibitisha kwamba amepata madhara ya aina yoyote kutokana na taarifa aliyotoa, serikali inapaswa kumfidia kiwango cha hasara alichopata. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wasiogope. Wananchi wa mkoa wa Tabora tusiogope kutoa taarifa. Serikali yenu iko macho na inawalinda, na kuna sheria ambayo imetungwa thabiti kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule anayetoa taarifa ya vitendo vya rushwa hapati madhara yote kutokana na vile vitendo ambavyo ametoa. Lakini lingine ni kwamba unapotoa taarifa TAKUKURU, taarifa yako inabaki siri kati ya TAKUKURU na mtoa taarifa. Sisi watumishi wa TAKUKURU tumewekewa sheria ambayo ni ngumu kidogo ya pale ambapo mtu amekuja kutoa taarifa kwangu alafu natoa siri ya mtoa taarifa. Ni kifungo cha miaka 5 na faini ya milioni 10 kwa mtumishi wa TAKUKURU ambaye anathibitisha kwamba amefanya nini? Ametoa taarifa za mtoa taarifa.
Taarifa.
Kwa hiyo niseme kwamba wananchi
Okay.
Milioni
wahakikishe kwamba
Sheria iko vizuri ya.
Kifungo cha miaka 5, milioni 10 kwa mtumishi wa TAKUKURU atakayetoa taarifa.
na milioni 10.
taarifa
Hicho ni kipengele ambacho naamini
Kwa hiyo bwana, wewe ukipata changamoto yote pia mtolee taarifa Mungu.
mimi naamini kila kitu kinaenda vizuri. Hivi mliwahi kukutana na changamoto ya taasisi yenu pia, baadhi ya watu ambao sisi tunaamini taasisi zinaajiri na watu, na watu sio malaika, ni
Yeah.
naam, naam.
binadamu.
Mm.
Mliwahi kupata changamoto hiyo, labda kwamba chochote kinaweza ikatokea, mtumishi wa taasisi husika naye akajikuta kwenye hilo dimbwi?
Lipo. Tunao na wengine wanachukuliwa hatua za kisheria, na kama nilivyosema kwamba hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Okay.
Yeah.
Hata sisi watumishi wa TAKUKURU tunafuata sheria ile ile. Kwa hiyo sisi sio kwamba si ni malaika. Kuna baadhi ya watumishi ambao wa TAKUKURU ambao wakati mwingine nao wanajisahau, nao wanafanya vitendo ambavyo sivyo, sheria inachukua mkondo wake vile vile.
Okay.
Naam.
Muda wetu si rafiki, labda kwa kukamilisha, hivi taasisi imeanzisha site yoyote pengine, kwa maana ya site kwenye mitandao ambayo inatoa fursa ya watu kutoa maoni yao kule kwenye mitandao, kwa sababu tunazungumzia maendeleo ya teknolojia, hasa matumizi ya mitandao ya kijamii. Mtu aweze kutoa taarifa zake huko labda mtandaoni ama kutoa maoni yake kuhusiana na taasisi yenu.
Ipo. Tuna website ya TAKUKURU PCB, www.pcb, hiyo ni website yetu, lakini tuko kwenye Facebook PCB at Facebook, na kuna Twitter tupo PCB Twitter, na vile vile tuna TAKUKURU Online TV. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu PCB Online TV kwenye YouTube ukapata moja kwa moja matangazo yetu ya TAKUKURU TV. Kwa hiyo tupo kwenye nani, kwenye mitandao yote tupo.
Okay.
Kwa hiyo wananchi wakiingia tu kwenye Twitter, TAKUKURU Twitter au PCB ya Twitter unapata namna ambavyo unaweza una mambo yote ambayo yanatendeka ndani ya TAKUKURU.
Bana, sisi tukushukuru sana sana, asante kwa kuja, asante kwa muda wako, na tunaamini yapo mambo mengi sana ambayo kimsingi tutakuomba siku nyingine tuweze kukaa hapa kwa ajili ya kufafanua zaidi, kwa sababu muda sio rafiki, hatuwezi kuongea mambo yote tukayamaliza. Lakini kama una lolote pengine la kukamilisha kwa wakazi wa Tabora ambao wanatusikiliza sasa hivi.
Asante sana. Kwanza mimi naomba nitoe shukrani sana kwa Radio Uhai. Mmekuwa wadau wazuri wa kuelimisha Watanzania na wakazi wa mkoa wa Tabora juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Niseme tu kwamba nawashukuru sana kwa ambavyo mnatupatia ushirikiano. Niseme tu kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu lako na langu. Tutimize wajibu. Kila mmoja akitimiza wajibu wake katika mapambano dhidi ya rushwa, mimi naamini mkoa wetu wa Tabora utakuwa salama na utakuwa sehemu ambayo hela ikiletwa na serikali inaenda kwenye miradi husika.
Okay.
Kila jambo litaenda vizuri. Kila mmoja akitimiza sehemu yake atafanya kile anachotaka. Lakini niwasisitize tu kwamba tuna programu inaitwa TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki hatukai ofisini, tunaenda kwa wananchi. Katika kata zote za mkoa wa Tabora tutafika. Tumeanza na tumeshafika katika kata takriban 6. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mwaka huu financial year tunayoanza ya mwaka huu wa fedha za serikali tutafika kwenye kata zote za mkoa wa Tabora ili wananchi waweze kutoa maoni yao. Niwaombe wananchi pale ambapo tunakuja kwenye eneo lako, njoo pamoja tushirikiane, tutatoa kero zetu, tutashirikiana kwa pamoja namna ya kutatua hizo kero. Nitoe namba zangu za simu. Mimi naomba wananchi wa Tabora, kama kuna yote ambaye ana malalamiko yoyote, anaweza akanipa namba kupitia 0738150218. Nirudie tena 0738150218 au 0786500555. Nirudie 0786500555 au piga 113. Ukipiga 113 nitapata taarifa yako. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, kama yote ana taarifa yoyote juu ya vitendo vya rushwa au ukiona kwamba kuna kitu ambacho hukielewi elewi ina harufu ya rushwa, tafadhali nipatie taarifa, sisi tutaifanyia kazi.
Sisi tukushukuru sana.